Kweli, mtu ana mwimbaji mzuri na nini, lakini hamna kitu.
Lakini hamna kitu.
Ukiangalia kama sasa hivi hata madogo alitoka juzi hapa Pattern, vile nyumba yake moja tu ile alitoka akapiga na Zuchu, lakini umeona sasa hivi mtu yuko safari mbalimbali na leo kachukuliwa hapa, leo kaenda hapa na kote anapata pesa.
Ninaona.
Tofauti nyimbo moja tofauti na zamani.
Nyimbo moja tu. Ndio.
Zamani ulikuwa unahangaika kweli.
Zamani una struggle sana. Kwanza ukiwa na ngoma moja, hata wale uliowakuta kwenye game wenyewe wanakudharau, wanaona wewe inabidi kwanza uwe na ngoma nyingi. Lakini sasa hivi kwa mfano kama huyo dogo ulomtaja Pattern, unaweza kukuta akaja kupata hela kuliko hata wale wenye album hata tano.
Pattern.
Yaani akaja kuwa kama atashikiliwa vizuri na asije akazungukwa na watu ambao watampiga hela kama sisi tulivyopiga.
Vizuri yani. Akaanza
Akipata watu watamshika vizuri, basi tena ndo umaskini bye bye.
basi yani. Kama hata nani naye pia Saida Karoli, kama unakumbuka nyimbo zake zile zamani zile, katika wasanii wa zamani Saida Karoli huwezi kumwacha kumzungumzia, alikuwa na nyimbo nyingi sana na alikuwa watu wengi wanazipenda kuzicheza na nini vitu kama hivyo.
Huwezi kabisa kabisa.
Hata ukimwangalia Juma Nature, wale wazee wa zamani nyimbo zile zilikuwa ni nzuri sana, lakini kwa sasa hivi kwa nini wasanii kama zile nyimbo zako za zamani, kwa nini usizirudishe tena zikaja kwenye ubora zaidi tena ukazirudia kuziimba?
Juma Nature kabisa. Kabisa.
Kwa sababu unajua watoto wengi wa mwaka 2000 wengine hawazijui zile nyimbo, na ni kazi mtu kwenda kuzidownload, kuzitafuta, kusikia nyimbo ya Mr Blue anakuwa ni kazi.
Hawazijui.
Lakini kama ukarudi tena kwenye game ukabadilisha vionjo kidogo, ukaweka remix, mimi naamini kwamba
Inawezekana na kuna baadhi ya, nachoshukuru Mungu, kuna baadhi ya nyimbo ambazo mpaka leo watu wanazipenda. Kwa mfano kama nyimbo yangu ya Mapozi ni nyimbo ambayo Diamond mwenyewe alinifuata na Jay Melody, tukakaa tukairudia, yani kama tumeirenew. Kwa hiyo ikatoka, na ni nyimbo ambayo imefanya vizuri, nafikiri hata sasa hivi bado inafanya vizuri.
Imefanya vizuri.
Na kuna baadhi ya mtu mwingine kama Harmonize alinifuata pia, karudia nyimbo yangu moja inaitwa Inanimaliza.
Harmonize, eh?
Harmonize ameshairudia ila bado hatujaishoot video. Kwa hiyo nashukuru Mungu, na kitu ambacho nashukuru kwamba kwa sasa nina studio ambayo naweza nikafanya hivyo vitu vinaoniambia, lakini pia nimerekodi miziki zaidi ya 40. Kwa hiyo nataka ni, kwa sababu ninapoelekea naelekea tena kwenye utu uzima. Kwa hiyo itafika kipindi siwezi tena kuimba.
Kuimba
Kwa hiyo nairekodi kabisa ili niwe naitoa taratibu taratibu, endapo hata nitapokuwa nitasema sasa siimbi, basi nitakuwa nimeimba mpaka nimetosheka.
moja moja. Hiyo unanikumbusha mfumo wa wenzetu wa Marekani au nchi za nje, unakuta wasanii ana album zaidi ya 10 na anaziweka stock.
Ndani.
Unashangaa kama nyimbo za Tupac, unasema huyu Tupac mbona alishafariki siku nyingi, lakini bado nyimbo zinatoka, kwa nini?
Sasa sisi tumechelewa sana.
Yupo.
Wenzetu wana mambo yao kitambo, kumbe walikuwa na studio ndani. Sasa sisi kama hivyo unamilikiwa mastudio zamani yalikuwa ni Tanzania nzima, hayazidi matatu.
Ilikuwa labda nani, P-Funky, Master J.
P-Funky, kuna Master J, sijui nani, lakini kwa sasa hivi kila mtu ana studio yake ndani.
Nyumbani.
Yaani vifaa vimekuwa hizi. Kwa hiyo tunashukuru na tunafurahi kwa sababu vijana sasa ndio muda wao wa kufanya kazi. Wasilalamike. Unaweza ukafanya kazi nyumbani tu na ikaenda dunia nzima.
Ikiwa dunia nzima. Sasa kuna kitu nataka nikuulize. Kuna sisi kipindi chetu cha maisha ughaibuni tulikuwa tunazungumzia watu safari moja kwenda nchi nyingine, na wewe ulivyokuwa msanii wa uimbaji, naamini ulikuwa ukitoka kwenda nje ya nchi ya Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, South Africa. Labda katika stori yako nikumbuka ipi ambayo ilikuwa safari yako ilikuwa ya kwa mara ya kwanza kutoka nje ya Tanzania, na ukasema kweli usanii unalipa, lakini ukatoka nje ya Tanzania kwenda kuimba nchi zingine
Mimi bwana Bab Seif nashukuru Mungu kwenye kutembea kwenye muziki wangu. Mimi bwana nimetembea karibu mabara yote ya duniani kasoro Amerika.
na Amerika.
Amerika tu ndo sijafika, na ni ndoto yangu kubwa sana. Naomba Mwenyezi Mungu siku anipeleke Marekani. Kabla hajanichukua duniani niende Marekani nikapaone, kwa sababu nishatembea Uingereza so mara moja, nimeenda zaidi ya mara tatu. Nishaenda Dubai zaidi ya mara tatu. Nimeenda huku Schengen visa huku Europe, umeelewa eh? Nikaja nikaenda India, Sawa.
Kote kwenye kuimba huko.
Kote mimi nimeenda kuimba tu. Nimeenda India, nikaja nikaenda Malaysia, nikaenda Uturuki, nikaja nikaenda Muscat Oman, nikaja nikaenda nchi za Afrika huku South Africa, nimeimaliza yote, miji yote ile.
South Africa.
Yote nimeenda kuimba. Cape Town nishaimba, Pretoria nishaimba, Johannesburg nishaimba, Durban Natal nishaimba, Kasolo Port Elizabeth huko ndo sijaenda kuimba.
Hapo hapo kuna siku moja wakati tuko na Tyrese aliwahi kunadisia kwamba mlishakutana South Africa.
Yes, baadhi ya watu wako Wayahudi wengi nishakutana nao South Africa.
Jamaa
Na ndio maana mimi ni shabiki sana wa kipindi chako, sababu ni watu ambao nawajua, wengine nawajua wakiwa wako vizuri mpaka nawaona vile, kama yule brother uliokuja naye kule Chanjadi.
South Africa. Chanjadi.
Chanjadi namjua akiwa mtamu kabisa.
Chanjadi eh?
Nimemfaidi yani Chanjadi kweli.
Sasa hivi.
Nimemuona mpaka sasa hivi nakuja kumuona, lakini namuombea Mwenyezi Mungu. Unajua maisha yana changamoto nyingi sana. Ulikuwa unasema
Anasema ni katika South Africa huko katika, yani nataka unipe story kidogo ya South Africa. Unajua watu wengi
katika nchi ambayo nimeenda.
ina
Katika nchi ambazo nimeenda, nchi ambayo siwezi kusahau, ambayo Chanjadi mwenyewe alikuwepo, ni mji wa Johannesburg. Kipindi kile yeye naona sio alikuwa Johannesburg ile.
Johannesburg.
Nakumbuka pale mimi nilienda kuimba sehemu Jozi, lakini sikujua kumbe ile klabu bwana ni klabu ambayo ya wahuni. Unajua yani masela kweli.
Umevamia kweli.
Achana na masela wetu wa kibongo bongo, wale ni masela kweli.
Namba kweli.
Namba chafu.
Sio sasa hivi watu wa Bongo nakuta mtu eti 32 sijui 45.
Kwa sababu pale mimi Chanjadi na mshikaji wake walinitoa na bunduki, la sivyo nisingetoka.
Bwana.
Bunduki first time ndio naona mashine na watu, sio polisi. Ndio umenitoa mule. Raia wali pale bwana, ilipofika kwanza yule jamaa mwenyewe ambaye alipeleka kwenye show alichokosea, alichelewa.
Ilikuwaje yani?
Na hiyo ni kosa lake mwenyewe. Unajua wakati mwingine wanadhani msanii ndo kachelewa, lakini kumbe inakuwa ni matatizo mbalimbali. Mwingine labda promoter katunyima hela. Kwa hiyo jamaa mwenyewe alichelewa. Kwa hiyo alipochelewa nikakuta watu pale washalewa. Afu South unajua watu washavurugwa machizi boti. Sasa pale kila nikitaka kuimba mara muziki unazingua, bwana, lilitokea bonge moja la fujo. Sija kuona toka nimezaliwa.
Hatari.
Bonge moja la fujo, ni kiasi kwamba mimi mwenyewe nikapata na wasiwasi, nikasema hapa leo mimi sitoki.
Stoboi.
Stoboy. Unajua kwa sababu ule ukumbi Johannesburg ya kipindi kile, sijajua miaka hii sienda, lakini kipindi kile kulikuwa kuna watu ambao wanasifika kwamba ni watu hatari Tanzania, ambao ni hatari, mamafia kweli.
Mafia ni kweli yani.
Kwa hiyo mimi nikawa nimeshapagawa, nimepata wasiwasi, sijui na machupa anarushwa, mafujo nini. Kwa hiyo mimi nakumbuka sijui ni Chanjadi na ule mshikaji wake, jamaa yule alikuja akanishika mkono akaniambia, bwana wewe Mr Blue, tunakupenda wewe mtoto wa Kitanzania, hapa unatoka. Akaonesha bunduki hivi, unaona mashine hii? Afa akawaonesha wale watoto wa pale, akamwambia umeona mashine, mimi natoka na dogo, hata umzingua dogo na mbwaga umbongo.
So ndio ukapata kutoka
Sio kipindi kile mimi bwa mdogo. Kwa hiyo mimi nimeondoka na jamaa, nimemshika hivi, nimemkumbatia mpaka nje, siamini. Jamaa wananifuata nyuma, wanasubiri jamaa niachie tu azingue. Jamaa kantia kwenye gari yake, yule promoter yenyewe kakimbia, kantia kwenye gari yake, jamaa kaondoka. Na mji wenyewe siku ile kwanza nikaondoka moja kwa moja, nikaenda zangu Pretoria, kwa sababu Pretoria kule kulikuwa kuna watoto wa Kinondoni wengi, na mimi Kinondoni nishakaa, kwa nikaenda kupumzika kule.
moja kwa moja.
Kwa hiyo kitu kilichonitokeaga Johannesburg ndio hicho, siwezi kusahau.
Hutosahau.
Unaona bwana, ni mengi, ni mengi, na mengine India. Kumbuka pia jamaa walichelewesha kuimba, kumbe bwana pale Bangalore pale kuimba jamaa mwisho saa 4 sijui saa 5, klabu zote za pale zinatakiwa zifungwe.
Usiku.
Nashangaa maaskari wameingia wanachapa watu bakora. Unajua Wahindi kule hawatumii sana bunduki, wanapiga watu fimbo, fimbo kama za wanafunzi.
Bakora
Hawaangalie wewe Mr Blue wewe nani. Kwa hiyo ikabidi mimi mwenyewe sasa ndio nitafute upenyo wa kukimbia.
Waya. Ukimbie.
Hamna kumwangalia huyu msanii huyu nani, watu wanakimbia kwa sababu jamaa bakora zao ni ndefu, afu bakora unaona wanapochapa zile wanaingia hadi kwenye maklabu.
Ndefu zile. Tunaona kwenye TV vile wa bodaboda vile wanavyochapa kwenye foleni.
Sasa sijajua utaratibu wa Bangalore sasa hivi, lakini zamani klabu mwisho saa 5 nafikiri. Ikizidi hapo wanaingia hadi klabu wanapiga bakora.
Sio, umeelewa? Hiyo na kuna nyingine ni nyingi, ni nyingi sana. Ni nyingi sana. Yaani ni kukaa na kukumbuka. Ni nyingi sana. Ni nyingi sana Babu Seif.
Labda na kuna kitu kimoja nilikuwa nimekikumbuka hapa. Unajua watu wakiniona mimi hivyo wanaweza kusema huyu jamaa tu juzi juzi. Mimi nilikuwa DJ kipindi cha marehemu Amina Chifupa.
Bwana, hiyo long time mimi mwenyewe yani da ndo naanza.
Yaani kipindi kile kuna jamaa mmoja akiitwa DJ Franco ambaye maarufu sana kwa Magomeni pale Kinondoni. Sasa na Dula jamaa mmoja hivi tulikuwa tukijifunza sana kupiga mziki na DJ Franco wakati Amina Chifupa uko Clouds.
To Clouds, yeah.
Alikuwa akituletea sticker zile, atuambia bandikeni kwenye maspika. Kipindi kile ilikuwa mambo ya makempu haya.
Camp,
Makempu ndio ilikuwa imeshamiri, ilikuwa kunakodiwa mtu wanashindana tunaenda kodi mziki Clouds.
na mabichi nini.
Kwa akifika kule Clouds akaonana na Amina Chifupa, Amina Chifupa anatuchukua sisi na DJ Franco. Basi DJ Franco ndo anatufungia mziki pale, basi tunakesha mpaka asubuhi. Kwa hiyo mimi kazi za mziki nilipiga sana kipindi cha marehemu Amina Chifupa.
Sawa sawa.
Na nadhani mpaka nadhani nikitafuta namba yake ipo mpaka nisiye kufuta namba ya Amina Chifupa. Ilikuwa ni 84 84 84.
Kweli Da, yule alikuwa mtu mzuri sana.
Alikuwa ni mtu mzuri. Kwa hiyo ni siku nyingi ambapo kusema kweli hata mimi nilikuwa kwenye career ya mziki, kwenye kupiga DJ mziki. Yani nilikuwa ni mtu ambaye kujichanganya changanya tu.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi ndio tumetulia kwa watu wazima tena.
Sasa hivi tumeshakuwa watu wazima. Lakini
Labda unatushauri nini kwa vijana ambao kuhusiana na masuala ya mziki, alafu tokapo tutakuja kwenye masuala ya kipindi chetu cha maisha ughaibuni, na wasii nini watu waendelee kutusapoti, kwa sababu tunahitaji sana support za watu.
kwenye mziki mimi bwana, nachoshauri vijana wa sasa hivi wafanye kazi, waache mambo ya kutumia ma drugs. Sasa hivi naona drugs zimekuwa nyingi sana Tanzania, dawa yamekuwa kila, of course serikali yetu inajitahidi sana kupiga vita, lakini naona vijana wengi wanaingia sana kwenye uvutaji wa bangi, uvutaji wa unga, unywaji pombe mwingi.
Bangi, unga kupitiliza.
Kiukweli hata mimi mpaka nilipokuja nikatoka pale, namshukuru Mungu kweli sio kitu rahisi kutoka kwenye bangi, pombe. Mimi unga kusema kweli sijawahi kugusa, lakini bangi nimevuta sana.
Sana.
Pombe nimekunywa sana. Kile kinakuchelewesha kwa sababu ukiangalia wasanii ambao wanafanya vizuri, huwezi kumkuta anavuta bangi. Huwezi kukuta Diamond sasa hivi anavuta bangi au Alikiba anavuta bangi au anakunywa pombe ovyo ovyo. Wanaweza kuwa wanashtua kidogo, lakini sio ile kupitiliza.
Sana kupitiliza.
Unaona? Kwa hiyo nawasihi vijana, huu wakati walokuja wao kwenye mziki ni wakati mzuri, wakati wenye hela. Sasa hivi mziki una hela, tofauti na sisi mziki jina miaka ile unapewa umaarufu lakini hauna kitu.
Una hela kinoma, jina maarufu.
Umeona bwana? Mimi nakumbuka mimi nishaenda na Joti na Mpoki Mwanza, jamaa alitulipa 150,000, 50,000 Mwanza kwenda kuimba kwa 100,000.
Mwanza.
Yaani kiasi kwamba mimi nakumbuka Joti, nikikumbuka story na muhadisia, tumetoka hapa tumefika mpaka Singida, hela imeisha. Maisha ya Singida. 50 tunaenda show Mwanza.
Alafu atakao ukapiga show.
Lakini tumefika kule jamaa, nashukuru Mungu, kutunzwa iliweza kutunzwa tunzwa zile ndio unarudi nayo nyumbani.
Na wewe kurudia.
Kwa hiyo sasa hivi mziki una hela, naona vijana wanapata hela, wanatengeneza maisha. Watulize, wafanye kazi, waache starehe, au sio bwana eh? Washikane basi na Mungu atawasaidia, kwa sababu ajira kama unavyoona zimekuwa ngumu. Kwa hiyo unapoweza kujiajiri, umeona bwana, ni nzuri. Na wale vijana underground kabisa ambao wananifuata mimi, wananibeba na Blue, tusaidiaje? Of course nina studio, najaribu wengine kuwa support, kuimba nao, wengine najaribu kuwaonesha ma DJ manini. Lakini nachoweza kuambia mimi mwenyewe binafsi, Babu Seif nimekujua mtandaoni. Umeelewa? Mpaka nimefika hapa na furahi. Yaani mimi ni mmoja ya shabiki ambaye nafurahi na mimi kukuwepo na kwa hiyo
Nakumbuka uliniambia, uliniona kwa mara kwanza paka kaambia da, wewe ndo Babu Seif bwana.
wewe nikasema huyu jamani umemuona wapi? Kaambia bwana nakujua bwana. Ni kipindi chako mimi naangalia mpaka nasema wewe ngoja kwanza, story nzuri yani. Alafu jamaa unawajua wanajua kuhadisia.
Wale.
Yaani watu wanajua kuhadisia. Yaani watu wana story za maisha kwenye hii dunia. Yaani hadi wewe mwenyewe unajiona cha mtoto.
Na nikakumbuka kwa kitu uliniambia paka kaambia bwana, kama mimi nimeangalia tu msanii mimi hapa najua hicho. Nyuma yangu kuna wapo wasanii wengi wanaangalia kipindi chako.
Watu wanaangalia lakini Hawajui wanakupata.
Lakini Hawakujui kupata vipi.
Sema bahati nzuri kwamba wewe mwanao wewe na mwanangu mimi wanasoma shule moja.
Moja.
Kwa hiyo tumekuja tumekutana tukiwafuata watoto wetu shule.
Shule.
Lakini isingekuwa hivyo wewe usingejua kama mimi ni shabiki yako.
Ni shabiki yangu kusema kweli ya.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo wewe ni mfano tosha kwa watu ambao kuonesha fursa ipo mikononi mwako. Watu wasikate tamaa, unaweza ukawa tu hapo ulipo ukajirekodi unaimba ukaposti mtandaoni. Na umeelewa, au ukashuti video tu wewe mwenyewe ukiwa kama unaweza kutangaza ukajielezea kwenye mtandao, watu watakuona.
Yeah.
Sasa hivi dunia iko hapa.
Kiganjani.
Watu wasikate tamaa kwamba mimi itakuwaje si mpaka nimuone huyu.
Tofauti na zamani.
Hamna.
Wewe toa tu.
Wewe toa kama
Maana ukiangalia kama Dogo Pattern, Dogo Pattern yeye katoa tu nyimbo, lakini Zuchu kaipenda ile nyimbo akaiimba naye watu wakaanza kumjua zaidi Dogo Pattern.
umeona
Na maana ukitoa mwenyewe kwamba bwana ukajirekodi, lakini tatizo wa Tanzania wengi tunatumia mitandao sivyo ndivyo ilivyo.
watu wanapigana madongo tu, wanaangalia umbea, sio nani kafanya nini, nani kafanya nini, lakini unaweza ukatumia kuingiza hela, sio? Umeelewa? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho naweza sana nikawashauri vijana wa